Nadharia ambayo ipo imeendelea kuweka mgawanyiko. Wapo wanaosema ilielimisha, lakini wapo wanaosema iliburudisha, na wengine wanasema hakuna chochote zaidi ya mitindo ya mavazi ambayo walituonyesha. Je, ni ukweli? Kila kona sauti ni tunataka kujua, lakini bado tunamtafuta wa kutujuza.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Kwenye laini ya simu tuna mtu hapa. Halo.
Jamani, mbona kimya? Tuelewesheni basi. Mnazua taharuki huku mtaani, hasa vijana wa 2000 ndo wanataka kujifunza. Ilikuwa ni dhahabu.
Kwa hiyo inakuwa bao la ngapi mjomba?
La tatu. Ila bado
Wala nachanyatwa tu.
tunacheza. Bado tunacheza.
Hivi hii tunaita draft bao.
Ili draft.
Draft bwana, sio bao.
Draft eh? Ah, kuna tofauti ya draft.
Bao, zumna, draft, vitu tofauti hivyo.
Eh. Mm.
Sasa tukiachana draft hivi wale wahenga walisema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kwa nini hawakuchagua sehemu nyingine kusema hata kwenye kiatuni mwako huku
Ndio maana nakwambia unaweza hata wangesema kiatuni na wewe ungekuja kuuliza kama unavyouliza leo, kwa sababu kwani usingesema chini ya soli ya mguu wako au chini ya unyayo wako ile,
Eh. Au kichwani kwako.
au kwenye kofia yako?
au kwa nini sio kwenye kofia yako? Hapo ilipokaa imekaa iko vizuri, kikulacho kinguoni mwako.
Wahenga waliona nguo. Wahenga waliona nguo tu.
Waliona nguo kwa sababu ulichokivaa, kilichokukumbatia, unachokikumbatia ndicho hicho kinachokuumiza, ya ambacho umekiamini kinakustiri na kila kitu, lakini hicho hicho unachokiona kinakustiri ndio hicho hicho kinachokutolea mambo yako.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Alafu kweli mimi nyuki alishai kuingiaga chini ya nani ya suruali, akafika level ya hapa kwenye mapaja hapa.
No? Ndio.
Anavong'ata sasa ameng'ang'ania pale na mtoaje?
Ah.
Sasa hao wahenga bwana walikuwa na maana kubwa sana ya kusema kikulacho kinguoni mwako.
Mm. Mm.
Maana yake nini?
Mhm.
Maana yake hasa wakimaanisha kwamba anayekutendea au kufanyia ubaya wewe ni yule mtu ambaye anakujua fika, anakutambua fika, tena kuwa rafiki yako wa karibu kabisa, na rafiki yako na uliyemwamini kabisa kweli kweli.
Yeah. Mm. Yaani hapo nguo yako ndio inakujua fika.
Nguo si ndio maana nimekwambia si nguo nimevaa ndani jacket langu.
Eh. Eh. Mm.
Yaani hapa linajua kabisa kwamba huyu ni Salanje saizi yake, kwa hili lina uwezo la kueleza Salanje bwana hajaoga leo, kanivaa hivyo hivyo, ana smeli.
Eh. Eh. Mm.
Salanje bwana hivi hajanifua. Unaona lakini mimi mwenyewe kuna ringa, niko poa kabisa. Sasa huyo ndo ananiumbua. Sasa anayekuumbua ni yule anayekutambua, rafiki yako kabisa wa ndani uliyemshiba, ambaye umemwamini kumpa hata siri zako za ndani, si ndio?
Ah. Mm. Mm.
Sasa yule ndo anazichukua zile zile siri zako, aidha kwa manufaa yake anavyotaka yeye, aidha awe amepata yeye au anampelekea mtu pia apate.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo anakuacha wazi. Waswahili wanasema anakufunua, anakuacha wazi mwa kabisa.
Ah. We.
Ili jengine hatuzungumze, anakuacha mwa. Tumalizia hapo.
Unajua mimi wakati tangia nimeanza kufahamu tunakuja kwenye kijiwe hapa tunapiga story nini.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna kitu kimoja nikaja nikagundua kulingana na madini ambayo umekuwa ukiendelea kutupa.
Ndio.
Nikasema hebu ngoja nimwangalie huyu mzee katokaga wapi? Mbona kila tukija hapa kuna vitu tunakula. Nikaja bana nikakukuta kwenye wimbo mmoja, najuta ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa. Ah, mule bana ukapita sana, afu kule mbele ukapiga sikia maneno ukapita sana. Lakini wakati naangalia mtandaoni nikakuta tena kuna wimbo mwingine kama huo. Sasa hii ikanichanganya, ambayo umeimba wewe ina umaarufu na kwenye maharusi, kwenye manini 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 inapigwa.
Ndio. Ndio.
Hii ya mwanzo vipi? Hapo ikanivuruga.
Mimi nashukuru kwa sababu hapa hapa tulipo, unajua Hapa tunakwenda viral mtandaoni na watu watatuona ulimwengu wote, na hata mwenye wimbo huu nashukuru umeongeza kitu kwamba kule mbele nikasikia kitu unatia sikia maneno, sikia butamu, maneno, maneno, maneno ya Serengeti.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Eh. Ndio.
Hiyo tayari umeshanitoa mimi katika janga.
Eh.
Kwa hiyo hata anayetusikiliza tayari anajua, kumbe hao ndo wale walifanya variation yao. Ila, kwa sababu asili ya wenye wimbo, kwanza niseme ni kweli huo wimbo ambao una kibwagizo hicho cha sikia maneno sikia butamu, tulifanya kama ni mix up ya nyimbo kama tatu at a time.
Aha. Mm. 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 Yeah. Okay.
Tukapiga hiyo rangi ya chungwa, tukaweka kibwagizo cha vigelegele pale, tukajaa vigelegele ndio furaha mwisho wote unamalizia.
Mm. Vigeregere ndiyo furaha.
Unaona,
Mimi nakumbuka.
Sasa huu wimbo kweli 1998 tulikuwa na bendi yetu fulani inaitwa Sound of Serengeti, na tulikuwa na mkataba pale Sabasaba Hotel ambao sasa hivi inaitwa Grand Melia.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Grand Melia, sijui Grand Melia ndio hiyo hiyo pale.
Aha. Ndio hiyo. Eh.
Pale sasa ndo palikuwa na, ulikuwa moja kati ya hoteli ambazo hapa ndo pakurukia majoka.
Ah.
Watu wa enzi hizo wanakuambia lazima aende kwenye live band. Mambo ya disco yalikuwepo lakini hayakuwa yamebamba kama ilivyokuwa zimebamba live.
Mm. Haikuwa kama okay.
Umeona live zilikuwa zimebamba. Tulikuwa na mkataba pale tukipiga pale.
Mm.
Sasa na huu wimbo si kwamba si tuliingia studio tukasema turekodi alafu tutoe rangi ya chungwa.
Mhm.
Hapana, huyu ni wimbo wa watu, ni copyright, na bendi yetu ilikuwa inapiga copyright pale.
Mm.
Na huu wimbo nakumbuka ni wa mtunzi wa nyimbo hii alikuwa anaitwa Juma Kitambi, mwenye nyimbo halisi aliyetunga, mtunzi huyo ndo mtunzi.
Ah. Yaani huyu ndo mmiliki.
Sasa kama umiliki umekwenda wapi sielewi, kwa mambo ya umiliki
Kuna tofauti ya mtunzi alafu na alokuja kumiliki, inawezekana akawa tofauti labda.
Sasa hapo sitaki kuingia huko, kwa sababu hata Juma Kitambi akiniangalia, iwe yeye iwe mtoto wake, ajue kwamba najua baba yake ndo alitunga.
Eh.
Kama ni mwenyewe ananisikia, ajue yeye ndo aliutunga. Na wimbo huu alitunga akiwa na huyu Juma Kitambi ni mtu wa Kigoma, ni mtu wa Kigoma.
Sawa. Mm.
Alitunga wimbo akiwa wakati huo ulianza kupigwa na bendi ya Unyanyembe Jazz kule Tabora.
Sawa. Mm.
Unyanyembe Jazz ndo bendi ilianza kupiga wimbo, na kulikuwa na kijana mmoja machachari kipindi kile cha miaka hiyo, maana almost miaka ya kama kwenye 61 62 wimbo ndo ulianza kupigwa.
Mm. Mm.
60 61 62 ndo wimbo ulianza.
Mm.
Alikuwa kijana mmoja anaitwa Apatae Fataki.
Aha.
Apatae Fataki ndiye aliyeimba.
Huyu ndo alopiga. Aliyeimba.
Kuna mtunzi na aliyengurumisha sauti.
Mtunzi na mwimbaji. Sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa huyo aliyeimba alikuwa anaitwa Apatae Fataki.
Mm.
Apatae Fataki ndo aliimba wimbo, sauti yake ndo ilisikika ya kwanza kuimba wimbo, na sauti na unguruma.
Mhm.
Kuanzia hapo hata sisi copying yetu tulichukua kutoka kwenye original ya sauti ya Apatae Fataki, ndio aliyeimba mwanzo akiwa na bendi ya Unyanyembe.
Ah.
Kwa hiyo Unyanyembe ndio ilikuwa bendi iliyouimba wimbo huu.
Okay.
Baadaye Tabora Jazz wakauchukua wakaupiga.
Mm.
Baadaye sasa kila bendi, kwa sababu wimbo huu hauchuji, wimbo unapendeza mpaka kesho kutwa au ukiupiga popote.
Mm. Mm. Mm.
Na huyu bwana wakati wanakuja Radio Tanzania kufanya recording ya huu wimbo, asili yake hii haikuwa kwamba rangi ya chungwa.
Mm.
Wimbo wake mwenyewe pale alikuwa hakuweka rangi ya chungwa, alikuwa amesema rangi ya Fanta.
Ah.
Rangi ya Fanta, umeona, sio rangi ya chungwa.
Dogo unachukua vitu
Unaona?
Nachukua rangi ya Fanta, Fanta machungwa, Fanta machungwa
rangi ya
Unachanganya
tena.
Fanta.
mambo. Fanta ndio hiyo machungwa, lakini sasa yeye mwenyewe aliweka rangi ya Fanta.
Sawa. Mm. Ah.
Na kinda likinda langu lilenye rangi ya Fanta.
Eh.
Naona sasa umahiri wa wasimamizi wetu kipindi kile kwenye ma recording studio yetu ya Radio Tanzania Dar es Salaam, ambayo ndio ilikuwa pekee.
Eh. Mm. Mm.
Ukiingia unakutana na malenga, wanakuuliza, wanasema ndio una kinda lako lilenye rangi ya Fanta.
Mm. Eh.
Hii rangi ya Fanta huoni kwamba hapa tayari una advertise, unampigia mtu promo ambaye hakujui, hakufahamu, hakulipi chochote, lakini tayari wewe unamwambia kwani rangi wewe hakuna rangi nyingine ya Fanta zaidi uone Fanta?
Unapiga promo hapo. Mm. Hatari. Mm.
Kwani Fanta ni rangi gani?
Mm.
Sema rangi ya chungwa.
Zina kinda langu lenye rangi ya chungwa, kuna shida?
Sawa.
Wala hata Fanta wenyewe hawawezi hata kuja kusema kwa umetumia jina letu bila idhini yetu.
Mm. Eh.
Alimwepusha pia na yeye kwa kuingia kwenye shida hiyo, huwezi jua.
Eh, si akaingia kwenye matatizo.
Mbali ya kwamba anapiga promo ya bure, alafu na wale wasio wakamsuu wakamsumbua baadaye.
Mm. Wakamzingua. Yeah.
Basi akaona ni sawa. Rangi ya chungwa imehiti ulimwengu wote.
Eh.
Kote kote kile unapopita.
Okay.
Na sisi katika utundu wetu kwa sababu ni bendi tulikuwa tunapiga copyright bendi ya mahoteli.
Uh-huh. Mm. Eh.
Tukaufyatua kufiatua, kuna jamaa mmoja kakaa kule na kivile vimini darts vile. Alikuwa mfanyakazi wa hapa wanaita ACC ile kwa mahakama ya kimataifa ya Rwanda, ya mauaji ya Rwanda that time.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Alikuwa pale bwana mmoja akaja pale kwa mpenzi wetu sana.
Mm.
Sasa na ile unajua mtu ukipenda kitu sasa leo lazima niondoke na nyimbo zao na nini.
Mm.
Tuko tapi kumbe kachukua bwana. Tap. Kwa hiyo ukichukua ile ilikuwa na mlolongo na kwenda na nyimbo zilipendwa nyingi zimefuatana nazo.
Ah, okay.
Sasa akenda akabani kwenye CD, kesho yake anakuja bana, hey, kuna kitu kizuri nataka niwape surprise nini, akatuletea CD hapo.
Eh.
Piga pale, hey, mbona imetoka hivi? Anasema bwana mambo. Sasa tunaona kitu ya kawaida tumepata. Na hiyo kitu kenda viral bana.
Eh.
Imeenda kote.
Eh.
Mpaka sasa huyu mwenye wimbo sasa.
Mhm.
Mwenye wimbo ambaye mtunzi sasa na bendi ambayo labda ametaka waitoe huu wimbo, wanakuja kutengeneza huu wimbo sasa wakautoe.
Mm. Yeah.
Hauna market, sababu market yake imesha sababu sio huu.
Eh.
Ule wanasema sikia maneno. Sasa unaona shughuli umeua biashara ya watu pasipo kujua, na mwenye biashara naye anakuja kusema no, hawa lazima mimi ni washtaki.
Hatari. Eh. Mm.
Wimbo wangu wameupigaje? All in all, sisi huu wimbo hatujaingia studio yoyote, hatujafanya kwa sababu kwanza lazima tuone kuna studio gani tuliingia, tumerekodi wapi, tarehe gani, lini, tumemtoa wapi, tumempa nani.
Kurekodi. Eh. Mm.
Sisi tunaona tu unakwenda viral, watu wanapeleka ambao sio tu sisi tunapiga copyright.
Na kipindi kile promo ilikuwa so kama sasa hivi. Yaani ikienda ninaenda yenyewe, haisukumwi.
Sio kama sasa hivi. Inajipeleka tu kizuri chenyewe.
Kilikuwa kinajiuza.
Kenyewe zinajiuza wala kijitembezi. Kwa hiyo ngoma dawa, yani sasa hivi mimi nikipita sijui maharusi, manini, nasikia ngoma inapigwa, wale wanaonijua tu wanaweza kuambia ngoma yako hiyo.
Eh.
Sasa wengi wa ma MC ndio wanasema bwana hiyo rangi ya chungwa DJ tuliza, mpigaji ndio yuko hapa, huyu mzee unamuona huyo ndio ameimba hapo, unaona.
Eh. Eh.
Sasa mambo hewa yamekuwa. Unaona
Kwa hiyo hata mzee hapati kitu.
yale sio royalty yangu.
Eh.
Kwa nini nipate kitu?
Sasa ndio imeenda.
Ndio maana nakwambia imeenda, na mimi sitaki hata nipate kitu. Kwa sababu ukisema umepata kitu, maana mimi nimedai, na maana yule mwenye wimbo wenyewe Juma Kitambi atasema huyu alifanya.
Mm.
Hapana, ule wimbo sio mimi wala sina shida kwa sababu si wangu.
Wewe umeridhika kabisa. Mm.
Nilipiga copyright, imekwenda.
Eh.
Mimi kwangu kama imenitangaza tu taabu, najua kumbe Peter Salanje akiwa na Serengeti Band alikuwa na nani?
Mm.
Alikuwa na William Ngereza, Godfrey Kitila na Salim Kasim.
Yeah. Mm.
Bendi ile ilikuwa watu wanne tu.
Okay.
Watu wanne tu basi.
Sasa yeye mwenyewe hapo kwenye kuwashtaki hapo aliposema anawashtaki, kuna namna mlikaa mkayazungumza yakaisha?
Of course, kwa sababu kitu kikubwa unapomshtaki mtu au unapotaka kwenda kumshtaki mtu kwamba wimbo wangu je, kule Basata tulishawahi kufika au COSOTA kuna registration yoyote kwamba Serengeti Bendi na tuna albamu yetu.
Mm. Ah. Mm.
Tazama kwenye albamu ya Serengeti Bendi kuna nyimbo gani?
Mm.
Hakuna wimbo unaitwa Rangi ya Chungwa.
Wakati ili tifu ili ndo linapanda pale, yani kwamba da, huyu jamaa sasa hivi mwenyewe anaonekana yuko moto kweli. Alafu wewe ndo umefungwa kile kilemba cha uimbishaji kwenye ngoma, yani ndo umewekwa pale mbele, umepiga mwanzo tu mwisho.
Yes.
Hakuna namna ilikuwa inakutisha kwamba da, sasa hapa mimi ndo nimekaa mbele, alafu sasa hivi kama pamechafuka.
Of course unajua kitu chochote ukiwa na mashaka na wasiwasi kinakufunga na kinakutia kitakupeleka pabaya.
Mm.
Lakini madam unajiamini na unajua umefanyaje, kilikuwaje, wala una pressure.
Mm. Eh.
Na imezagana, unamwambia mzee hii ngoma sasa hivi iko mpaka huko sijui Zaire wapi huko kote imesambaa inaenda huko.
Mm.
Na anasema ni kweli, sababu sisi hata production yetu imekuwa haina nguvu.
Mm.
Mtu anakuambia Sawa, hii rangi ya chungwa, lakini sio hii. Ile ile, sikia maneno, sikia buta, lakini si tukufanya biashara.
Ambayo ndo mpaka leo inapigwa kwenye maharusi, kwenye manini.
Ni kweli ukiweka rangi ya chungwa, nyimbo za rangi, variation zake, moja kwa moja mtu anakwenda variation ya Serengeti. Lakini hatujaji hata ile lebo ya kujimensha kwamba, ngoja nikwambie kitu, hata ule wimbo wa rangi ya chungwa utakaouona, hata ukiingia YouTube ukianza kusearch, huwezi kuta pala pameandikwa Serengeti Bendi, hakuna, kwa sababu it's not our royalty, sio haki yetu, si utunzi wetu, si kazi, isipokuwa ana yule aliyeweka kule, yule ndo kazi yake, ndo lazima nani kaweka we bwana, wimbo vipi, yule ndo anatakiwa akamatwe.
Vigelegele ndio furaha. Hatari. Okay. Yeah.
Sasa hatujaweka kwenye nani, hatujaweka mtandaoni, aliyeweka mwingine sasa sio sisi, hakuna jina letu kwamba hapo Serengeti, isipokuwa wewe utakuta maneno ya Serengeti lele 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 ile ndo sio Unyanyembe, sio Tabora, maneno ya Serengeti.
Ndio.
Na hii variation hii ya miaka kadhaa huko mbele, sio ya 60 huko 70 ngapi, unaona, sababu ile ni 98, ile ndio ilipigwa 98.
Hatari. Uko mbali sana.
Dogo alikuwa hajazaliwa bado 98, hujazaliwa bado 98.
Ba sija
Kuna kitu unafikiria mjomba, naona kama uko mbali sana. Yaani kama vile unamfikiria mteja wako kila siku tunapiga kahawa hapa.
piga kahawa niambie kwamba amepiga lile dude, unajua. Yaani
Ile lile la.
Lakini dude ile kulipiga huko usilipelekee pahala. Juma Kitambi na familia yake wakaanza kumtafuta mimi kwamba yule mzee tukamkamata.
Yaani kuna namna usimchonganishe.
No, usinichonganishe huko.
Yaani kwamba mzee ndo kaua kila kitu.
Ndo tutarudi kwenye ile methali kikulacho. Ukaja kaulizwa, oh, ukaanza
lakini story naruhusiwa kupiga.
Na story tunapiga kwa sababu hata na sisi tuliletewa kwamba bwana mnatafutwa, mwenye wimbo amekuja nao tafuta. Sababu sisi albamu yetu ya kwanza at that time tulirekodi kwenye studio za Clouds, unaona Mawingu, ilikuwa inaitwa Mawingu Studio, chini ya producer Bonny Love.
Ilikuwa inaitwa Mawingu kipindi hiyo.
Bonny Love ndo alikuwa producer.
Bonny Love.
Yes, Bonny Love ndo alikuwa producer pale.
Kitambo. Okay.
Kwa hiyo albamu yetu sisi ya Serengeti tulirekodi pale.
Okay.
Sasa tulipopewa hizi habari na ile, kwa sababu tulikuwa tunapiga Sabasaba, tunafanya combination pamoja na disco. Disco yenyewe ilikuwa ni Clouds wale. Kwa hiyo sasa tukawa tuko nao karibu na Clouds, wakisikia tunapiga sasa, bwana twendeni mkafanye mkatengeneze album yenu.
Mwanangu nibadilishie hichi, naona nzi wamepita.
Unaona, tukaenda kutengeneza album yetu, tukarekodi kwa Bonny Love Mawingu Studio kule. Hakuna wimbo unaitwa Rangi ya Chungwa pale, hakuna.
Hakuna.
Ukienda pale utakuta ngoma inaitwa Ngongoro Ngongoro, kuna ngoma inaitwa Ngongoro Ngongoro utaikuta pale.
Alafu
Buzi Langu utaikuta iko pale.
Okay.
Mwanionea utakuta iko pale. Kilimanjaro utakuta, lakini hakuna wimbo unaitwa. Kwa hiyo hata mtu akwambia tumesikia mzee, copyrights tunapiga kwenye mahoteli. Sasa wakati mimi napiga mtu kule akirekodi, mimi najua nani anarekodi nini anafanya. Na vile vibati tunajua vilivyokuwa vinashika. Vinashika kweli kweli. Tanzania labda mtu kaka mix na mali, kumbe kaka pembeni kairekodi.
Na mtu akisikiliza anaweza kusema mmeenda studio.
Kabisa kabisa. Lakini kwa mtu anajua production anasema hao jamaa hawajaingia studio. Anaijua production.
Producer kabisa.
Producer kabisa anakuambia da, mbona hapa ukicheki kwenye mambo ya nani effect, unaona hapa there's no balance of effect. Unasikia uimbaji kama reverb nyingi, delay, unaona? Kwa hiyo unajua hao walikuwa labda kwenye holi pale.
Lakini hata hivyo wewe sio kwamba wewe ndio ulipiga, yani ilikuwa ni bendi, upo ndani ya bendi.
Mimi niko ndani ya bendi.
Ila uliimbisha ukiwa ndani ya bendi.
Nikiwa ndani ya bendi mimi napiga drums na naimba.
Na hapo ina maana ile najuta huku unapiga drums.
Napiga drums na kuimba. Na ndio maana nakwambia bendi za hoteli at that time imezidi sana, ina watu wengi.
Nikiindalala.
Basi ina watu 6 ndio ina watu wengi. Mostly ulikuwa unakuta watu watano, wanne, watano, wanne. Sisi ndo tulikuja kwenye mfumo wa watu wanne. Na tunapiga wenyewe, tunaimba wenyewe. Kwa hiyo unakuta mpiga bass anaimba, mpiga lead anaimba, mpiga keyboard anaimba, mimi naimba. Mimi nikiimba na backup vocal yangu ni wale watatu. Yule akiimba backup sisi tunampa backing.
Hapo unazungumzia kwenye hizo hoteli ikizidi sana watu wanne sio wateja, ni wale wanaoimba pale.
Bendi ili hoteli ya accommodate wale watu mtakuwa mwe wachache.
Bendi ile kama bendi.
Sasa unakuta bass, drums, keyboard, lead.
Kwa hapo kuna mpiga bezi
Shughuli imeisha.
wanapiga na kuimba wao.
Wote mimi nikiimba Backup ni wao. Wao akiimba backup ni sisi. Kwa hiyo nyimbo imefunga. Yaani tulifanya hata hizi bendi za Kiswahili za watu sijui 20, 10 na ngapi. Jamaa bwana. Jamaa wanapiga kazi kweli, lakini wanatuharibia kweli. Watu wanne wanapiga kazi kama hiyo, unaona?
Ambapo sehemu nyingine watu 20 ndo wanaua.
Watu kwanza kola mtee waimbaji ile wanane mbele, mic zimepangwa waimbaji wanane, wapiga magitaa wako sijui watano au sita, bado watu wa kublow hii wanne, mpiga konga sijui mpiga drums sijui.
Hatari.
Yaani ukijia kuichukua bendi yote sasa hii list ya timu mpaka anasema na bwana nataka niwachukue nyinyi bwana au niwakodishe wapi, twende Nairobi kidogo. Akizama timu anaambia basi tutajaribu kujipunguza punguza tu, angalau tubaki 15 hapo tutaweza. Lakini mtu ukimwambia mko wangapi? Wanne.
Twendeni.
Ingieni kwenye noa hapo, twendeni. Naondoka kilaini tu, ushaona?
Sema bendi siku hizi, bendi siku hizi kina mnafanya kazi zinashuka eh?
Imetusaidia sana. Yeah, of course mambo ya utandawazi huo, teknolojia imefanya pia hata mziki wa dansi umeshuka sana. Na mziki wa dansi mara nyingi ilikuwa ni watu wa age wise, watu kuanzia age wise kwenda juu, watu wazima ndio walikuwa wanapenda sana mziki wa dansi, wanapenda live sana. Unaona, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kijana umpeleke mziki wa dansi, kwanza mziki wa dansi anaona kwamba wale wanaopiga hapo nani Arusha Raha, ukienda pale unanunua soda sijui bia na nini. Hata ile heshima imeteremka kwamba bendi unaikuta bendi imekaa inapiga pahala, malipo yao mtu yani unajua bure bure ghali eh? Yani hata wewe huoni raha kwamba napiga kwenye venue pale imekaa bure tu, watu wanakuja wanakunywa wanaingia, haipendezi. Lakini sasa nipige pahala najua kuna watu wanakuja wanaingia, au unakia wamenifuata, wametufuata. Yani unajisikia una feel kwamba hapa lazima nifanye kazi ya kweli, watu warizike, watoke audience yangu. Lakini kwamba wewe unalipwa na mwenye baa, mwenye baa anatizama mauzo yake, kauza ngapi, nikitetelea nakwambia bana, jana nimewalipa tu, lakini haijalipa hata malipo ya nani kinywaji, sidhani nimewapa tu hiyo 400,000 ya bure. Bendi inalipwa 400,000 mpaka 450,000.
Bendi.
Bendi 400,000 mpaka 400,000 sasa hivi ninavyosikia sasa hivi hii muda huu ukiona pale Arusha Raha pale sijui bendi na Joro sijui Mjengoni sijui nini 400,000 450,000, wamezidi sana 5.
Sasa hivi. Okay.
Lakini hesabu convoy ya wale watu sawa.
Okay.
Okay, wewe Ima ndo umewachukua wale watu, umeweka kwenye mkataba, unawalipa mwisho wa mwezi mshahara, wewe mwenyewe siri yako. Lakini njoo chukua vile vyombo, vile equipment, kuisafirisha unakotoka kuileta pale, ile transportation ya ile equipment tu. Hakuna gari itakwambia nataka 30,000 kupeleka vyombo vyako. 30,000 kwanza hakuna. Uchache sana tulingalia mispika nini hivi vyombo vikae vizuri pelekwe sana. Amekuona nakwambia basi sitakupelekea kwa 40 na tutarudisha 40 80.
Yeah. Yeah.
Wewe unalipwa 500,000 labda mfano, umebaki 420.
Hatari.
Usafiri wa wanamuziki wanakuja usiku kuwarudisha, labda una gari yako, kosta yako nini, okay, wewe tajiri mzuri, lakini kuwasambaza wanakokaa usiku, shughuli.
Hatari.
Je, unawalipa kwa mwezi kiasi gani kila mmoja?
Ndio.
Umeona? Hailipi, hailipi kabisa.
Da.
Ndio maana sasa tunakuta wengi wa wale ambao tulikuwa kwenye enzi zetu ambao Mungu alitupa kidogo kuwa na talanta, unakuta mtu anajua kupiga gitaa vizuri, anaimba vizuri.
Hatari.
Sasa advantage ya watu wangu mimi, umewakuta wote tulikuwa tunapeana back vocal wote na tunaimba.
Yeah. Ndio. Yeah.
Sasa umewakuta wote wamehamia kwenye sequencer.
Bwana, mimi inabidi nichomoke mjomba, hela yako hii.
Nakupa. Nimeona umetolea hela huku kama vile unalipa bendi yani.
Umeona leo? Bado no, tunza hivi.
Yaani malipo ya bendi unalipa hivi hela umekusanya nyingi lakini
Au sio?
Hapa na wiki ijayo tumemaliza. Na wiki ile wiki ijayo, eti wiki ijayo. Wiki iliyopita. Hapa na wiki iliyopita tumemaliza. Mimi nakuacha hapa na mzee.
Lakini leo umechanyatwa sana.
nakupa Tumeshindwa kuendelea kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi.
Kwenye bao. Leo nimemnyosha.
Nakupa, chukua yote yako. Si ndio ilikuwa kule?
Chukua, chukua, chukua yote ya.
Chukua yote yako.
Unasikia hiyo sauti?
Sema walikuwa wauni pia zamani, si ni vile tu walikuwa wanatumia tafsida. Uhuni ulikuwa.
Hiyo kauli, chukua yote yako.
Ilikuwa ikimaanisha nini?
Kwani ukichukua yote yako nini?
Alikuwa ni hela ni.
Si mali yako yote, kama ni change usirudishe.
Malizana naye. Elewa hapo.
Wewe umepewa hapo, chukua, chukua, chukua yote yako.
Alikuwa anaambiwa kinda sasa.
Chukua yote yako hiyo.
Nadharia ambayo ipo imeendelea kuweka mgawanyiko. Wapo wanaosema ilielimisha, lakini wapo wanaosema iliburudisha, na wengine wanasema hakuna chochote zaidi ya mitindo ya mavazi ambayo walituonyesha. Je, ni ukweli? Kila kona sauti ni tunataka kujua, lakini bado tunamtafuta wa kutujuza.
Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.
Kwenye laini ya simu tuna mtu hapa. Halo.
Jamani, mbona kimya? Tuelewesheni basi. Mnazua taharuki huku mtaani, hasa vijana wa 2000 ndo wanataka kujifunza. Ilikuwa ni dhahabu.